Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Asante sana. Nyumbani mwa Bwana siku ya leo wako watu wamekuja kwa mara yao ya kwanza. Wengine ilikuwa ni nadhiri kabisa kwamba nikienda Dar es Salaam nitakwenda kusali kwenye lile kanisa. Leo umekanyaga nyumbani mwa Bwana. Nikuombe kwa heshima kubwa, nasi tunakuheshimu kwa hiyo nadhiri uliyoweka na huo moyo uliokuwepo nao, tunatamani usogee hapa mbele. Mgeni wetu kwa mara ya kwanza, nikuombe usimame pale ulipo. Kanisa la Bwana, mpigieni makofi watu. Wageni naomba usimame. Mgeni mara yako ya kwanza usimame. Simama tu pale ulipo kama upo. Kama tupo wageni mara yako ya kwanza umekuja kanisani. Umeingia kanisani mara yako ya kwanza, nyanyuka pale ulipo, nikuombe usogee huku mbele. Sogea tu huku mbele. Wapigie makofi wanavyokuja. Sogea tu mbele. Sogea tu mbele. Safi sana. Sogea tu mbele, sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Leo namtukuza Mungu, hata mwanangu naye nimemwona kanisani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wow. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana wageni. Karibuni sana wageni. Karibuni sana. Karibuni sana. Asante sana. Safi. Wow. Geukieni huku kwangu. Wageukie wapi sasa? Huku kwangu, si ndio? Ya, karibuni sana. Mungu awabariki, tunawapenda. Askofu wetu anawapenda, anataka kuwapokea. Askofu huyu mtoto wangu bwana. Huyu hapa mtoto wangu, njoo.
Oh, haleluya. Ah, tukuzwe Bwana.
Huyu ndo kijana wangu wa kwanza.
Amen, amen.
Anaitwa Godwin Damas.
Barikiwe sana kijana.
Asante.
Karibu sana. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Wageni hawa wamepita makanisa mengi wakasema leo tunaenda mlima wa moto. Haleluya. Tunawapenda. Hebu mgeukie kule mwe ndugu zenu, ekuta Kariakoo akupe mkono, geukie upande wa kule. Angalau mtu akuone, kutoka wapi wapi kwa kupata mkono. Hawa ndio wageni ambao nyumbani mwa Bwana leo wametutembelea. Neema ya Mungu imewalepa. Hebu msikie makofi tena kwa Bwana jamani. Haleluya. Hageukieni huku kwangu sasa. Labda nimeuliza swali muhimu sana. Wangapi wanapenda kumpa Yesu maisha yao hapa ambao hajaokoka yani? Inua mkono wako juu. Kama hujaokoka inua mgeni wako mkono wako juu. Hawa wanataka kumpa Yesu maisha. Hawa makofi yenu ni dhaifu sana. Watu wanampa Yesu maisha. Watu wanamuasi shetani, wanamgeukia Bwana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mbinguni watu wanashangilia huko. Hawa wanaompa Yesu maisha yao, naomba nyie wengine rudi hatua moja nyuma, wale waje mbele kidogo, hatua moja nyuma, wale waje mbele ambao wanataka kumpa Yesu maisha yao. Haleluya. Kidogo tu, ehe. Hawa hapa wameinua mikono, wanaompa Yesu maisha yao, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, funga macho yako. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo nakufuata wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Watu hawa jamani, Bwana anawatafuta watu kama hawa. Haleluya. Niwaombe baada ya Shilo Jumanne kuna mafundisho ya uongofu wapya, uje ujifunze. Hata mimi siku moja mimi hapa nilipita mbele mahali fulani, mtu alikuwa anahubiri, nikapita kama hivyo uliopita wewe hapo, alafu nikaongoza sala kama nilikuongoza wewe, nikaokoka, alafu nikahudhuria mafundisho neno la Mungu kwenye kanisa lile, nikafundishwa, ndio maana niko mhubiri, maana nilifundishwa pia na watu walionitangulia. Sasa na wewe yamkini ni mhubiri, yamkini ni mwinjilisti hatujui, labda ni mwimbaji hatujui, lakini ukija kwenye uongofu wapya tutajua wewe ni nani. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Basi inua mikono yako juu, niwaombee wote kwa pamoja. Na baada ya ibada hii tu ikiisha, tafadhali mtamuona mchungaji wetu Mchungaji wetu Matemba, naomba usimame tafadhali. Mchungaji Matemba usimame, yule pale yuko, muangalie yule. Baada ya ibada kwisha tu tutamwona mchungaji pale yule. Alafu mimi pia napenda kuongea na wewe, unipe namba yako ya simu, angalau tu tunazungumza mawili matatu. Si ni furaha jamani? Mimi napenda marafiki. Haleluya. Funga chako nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu, hawa ni wageni ambao umewaleta nyumbani mwako asubuhi ya leo. Wabariki Bwana, watunze. Lile ambalo Mungu nimewaleta hitaji la ufalme wa amani ukalitatue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Asante. Asante. Karibu kiongozi wa ibada.
Asante. Basi unaweza kurudi kwenye kiti chako. Baada ya ibada utamwona mchungaji yule pale, kutana naye. Bwana Yesu asifiwe.